Maisha haya kuna mazingira unaweza ukapita, kila unayejaribu kumshirikisha maono uliyobeba ndani yako anakupinga na anakukatisha tamaa. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja, sio kila mtu ambaye unaweza ukamweleza maono uliyobeba akakuelewa. Kuna mazingira ambayo unapaswa uamue ndani kugeukia watu wengine ili utimize ndoto zako. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, ile Samueli wa kwanza 18, 17, Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 28, utakuta maneno yanasema hivi: naye Eliabu mkubwa wake aliposikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Ngoja nikueleze kitu kimoja hapa. Daudi alikuwa na ndoto za kumpiga Goliati, na maono haya aliona ndani yake baada ya kuona Israeli wanapigwa, na akaamua kwamba anaweza akampiga Goliati na atafanikiwa, na alijiamini kutokea ndani kwamba ninaweza nikampiga Goliati na kufanikiwa kabisa. Na alienda hatua hadi hatua, akakutana na ndugu yake anaitwa Eliabu, akamvunja moyo, akamkatisha tamaa na akamsema maneno ambayo mengine kwa hali ya kawaida ya kibinadamu angevunjika moyo na kurudi nyuma. Na kumbuka kwamba Eliabu alikuwa ni kaka yake, na akaendelea, akamwacha, akatafuta mtu mwingine na akafanikiwa kutimiza ndoto alizonazo. Kuna mazingira ambayo umekwama kwa sababu umemsikiliza kila mtu ambaye anakuambia huwezi. Kuna mazingira ambayo umekwama sababu kuna watu ambao wamekuambia huwezi, na wewe umeamini ndani yako kwamba huwezi. Nataka nikwambie hatuwezi kwa sababu kuna watu wanatuambia tunaweza. Tunaweza kwa sababu Mungu ametuambia tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa wakati mwingine unapoamua kutimiza ndoto zako, ukishaona kuna watu wanakupinga sana na ndani yako unasikia kufanya, na unaona mlango uliofunguka na unaona unaweza ukafikia hatima yako, wakati mwingine usigombane nao wala usiwakasirikie. Wewe endelea, geukia mtu mwingine ambaye atakufikisha katika hatua yako na mahali ambapo Mungu amekusudia. Sio kila mtu anaweza akakufikisha kwenye ndoto zako. Wakati mwingine ndugu zako wanaweza wasikufikishe. Wakati mwingine watu wa karibu wanaweza wasikufikishe. Wakati mwingine marafiki wanaweza wasikufikishe. Lakini Mungu atakuletea watu ambao atakufikisha kwenye ndoto zako. Geukia watu wengine tena. Mimi nataka nikuambie, geukia mtu mwingine. Mahali ambapo umekatishwa tamaa na unaona unaweza kufanya na umepata kibali kutoka kwa Mungu, geukia mtu mwingine ili utimize ndoto zako. Na mimi ninakuombea ujasiri kama aliyokuwa nao Daudi, kuondoka kumwacha kakake, kugeukia mtu mwingine na bila kugombana naye mpaka alipotimiza ndoto zake. Na mimi nakuombea huo ujasiri, uende ukatimize maono uliyobeba ndani yako. Kama ni ndugu yako, mtakutana kwenye mambo mengine, na usimkasirikie, endelea kumpenda, endelea kumwombea, kwa sababu wakati mwingine, kwa sababu Eliabu alishindwa kumpiga Goliati, anafikiri na hata Daudi atashindwa kumpiga Goliati. Na aliangalia umri wake, ameshindwa kupambana na Goliati, akafikiri na Daudi atashindwa kumpiga Goliati. Nataka nikuambie kitu kimoja, ile kwamba ndugu zako wameshindwa haina maana na wewe umeshindwa. Ile kwamba wengine wameshindwa haina maana na wewe umeshindwa. Mungu akutie nguvu uweze kutimiza ndoto zako na upate watu ambao watakufikisha kwa Sauli ili umpige Goliati wako na ufanikiwe katika maisha yako. Wacha nikuombee ili upinzani unaouona Mungu akupe mtu mwingine atakayetimiza ndoto zako. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu, tunajua Bwana umeweka maono ndani yetu na ndani ya mtoto wako Bwana. Yaani kila akijaribu kumshirikisha kila mtu anamwambia huwezi, na anampinga na anamjaribu kumzuia. Naomba umjaze nguvu akafanikiwe kufanya hiyo biashara. Naomba umjaze nguvu akafanikiwe kusoma hiyo kozi. Naomba umjaze nguvu akafanikiwe kupata hiyo kazi. Naomba umjaze nguvu Akafanikiwa kufanya hiyo interview, ili afanikiwe kwa kile ambacho amekibeba na umeweka ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tumeomba na tumeamini, amen. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutunza. Endelea kumwamini Mungu, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Amen.